Preach about the blessings of the Lord.
Baraka za Mungu.
The blessings of the Lord.
Mungu anabariki watu,
God blesses his people
tena wale watu wanampenda
and those that love him,
Mungu anawabariki.
God blesses them.
Hapa ninataka tuone kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
We want to read from the book of Genesis 12, verse 1.
Abrahamu aitwa na Mungu.
Abraham being called by God.
Abraham aitwa na Mungu,
The call of Abraham.
na Mungu pia akambariki
And God also blessed Abraham.
na kanena kuhusu baraka zake kwa njia nyingi.
He spoke concerning his blessings in many ways.
Na hapo ndio ninaenda kusoma hiyo baraka na kile Mungu alinena kuhusu Abraham.
Those are the blessings we're going to preach about and what God says about Abraham.
Ukiangalia mstari wa kwanza,
When you look at verse 1,
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
the Lord had said to Abraham, "Leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show to you."
Bwana akamwambia Abraham,
The Lord said to Abraham,
toka wewe katika nchi yako.
"Leave your country."
Huyu mtu wakati aliitwa aliitika na akasikia sauti ya Bwana na akatii Mungu,
When this man was called, he heard the voice of the Lord and he obeyed God.
akatoka kwa nchi yake na kwa jamaa zake,
He left his country, his own country, and his own people.
akatoka kwa jamaa zake na nyumba ya baba,
He left his own people and the house of his father,
nyumba ya baba yake,
the house of his father.
uende mpaka mahali nitakwambia.
Go to the place that I will show to you.
Kwa hivyo Abraham akatoka kwa nyumba ya, maandiko yanasema na nyumba ya baba yako,
And the Lord said to Abraham that you leave the house of your father, not the house of any other.
sio ya mtu mwingine. Akatoka, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Go unto the country that I will show you.
Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Verse 2 says, I will make you into a great nation.
Kwa hivyo akamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa
He told him that I will make you to be a great nation, and I will bless you,
na kukubariki na kukuza jina lako.
and I will make your name great.
Kukuza jina ni kuinuliwa katika dunia,
Making your name great is raising you above the country,
na wewe utakuwa baraka.
and you will be a blessing.
Kwa hivyo akamwonyesha hata yeye Abraham atakuwa baraka kwa wengine.
So he showed Abraham that he will become a blessing to other people.
Hapo tunaona Mungu akimbariki Abraham.
We can see God blessing Abraham in this scripture.
Mstari wa tatu,
Verse number 3.
nami nitawabariki wakubarikiao,
I will bless those who bless you,
naye akulaaniaye nitamlaani,
and whoever curses you, I will curse.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
And all peoples on earth will be blessed on your account.
Nami nitawabariki wakubarikiao,
And I will bless them that bless you,
nitalaani wakulaaniao.
and those who curse you, I will curse.
Wale watakulaani nitawalaani.
Those who curse you, I will curse.
Haleluya!
Amen.
Hapa Mungu amemtenga sasa,
God has separated Abraham.
akamwambia wale watakubariki nitawabariki,
Those that bless you, I will bless them.
na wale watakulaani nitawalaani.
And them that curse you, I will curse.
Sisi ni uzao wa Abraham.
We are the offspring of Abraham.
Vile tulikula mkate na divai leo,
The moment we ate the bread and
tuna hiyo agano ya milele
we have the eternal covenant
kupitia kwa Abraham.
through Abraham.
Kwa hivyo sisi ni uzao wa Abraham.
And so we are the offspring of Abraham.
Tulikuwa watu wengine, kabila zingine, lakini
We were other people. We were Gentiles.
Jesus, we have been connected.
tukaunganishwa, tukawa mzabibu wa kweli, tukawa watu wa kweli.
We became the true vine. We became true people.
Kwa hivyo mtu akikulaani, Mungu atamlaani, kwa sababu wewe ni mtu wa agano ya Mungu.
So if anyone curses you, God himself will curse them. Because you are a man of a covenant of God.
Ndio Mungu akamwambia Abrahamu, wale watakubariki nitawabariki.
That is why God told Abraham, those that bless you, I will bless them.
Kwa hivyo tunastahili kubariki uzao wa Abraham.
We need to bless the offspring of Abraham.
Mimi nikiwa hapa nawakilisha uzao wa Abraham.
I am a representative of the offspring of Abraham.
Kwa hivyo nikiwa hapa ninaheshimu hiyo nchi ya Yerusalemu na ninaheshimu hiyo nchi hiyo Ibrahimu alipewa na Mungu,
When I am here, I honor Jerusalem and the country that God gave unto Abraham.
na leo ni nchi inaishi Israeli.
And today it is the nation where Israel settles.
Kwa hivyo nikifanya hivyo na kanisa, tuna hiyo baraka za kupitia kwa Abraham.
So when I do this as a church, we receive blessings through Abraham.
Kwa hivyo Mungu akanena hayo kwa Abraham.
And so God spoke all these unto Abraham.
Na ukiangalia namba 4,
When you look at verse number 4,
basi Abrahamu akaenda kama Bwana alimwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham, namba 5, Abraham akachukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, na hao watu walipata huko Harani, wakatoka ili kuenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Namba 6, Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Sekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Namba 7, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mungu abariki neno lake.
may the Lord bless his word.
Hayo ndio Mungu alifanya na Abraham.
This is what God did through Abraham.
Akapita mpaka akaingia nchi ya Kanaani.
He went unto the land of Canaan.
Na Mungu akamwambia, nitakupatia nchi hii,
And God told him that I will give you this land, this land of Canaan.
nchi hii ya Kanaani. Na akamwambia, angalia maka, angalia north, south, east na west,
He told him, look at north, south, east, and west.
nitakupatia
I will give unto you
na uzao wako pia.
and your offspring.
Mungu amempatia nchi.
God has given him a country.
Hiyo ni baraka kupewa nchi.
It is a blessing being given a land.
Na mahali popote Mungu alinena na wewe ukiwa nabii kama mimi, mtu wa Mungu, unastahili kumjengea Mungu madhabahu, hata ikiwa kununua na dhahabu na fedha, unamnunulia, yani unamjengea Mungu madhabahu yule aliyonena na wewe.
When you are a servant of God like me and God speaks you to go and build an altar for him somewhere, even if you bought it with money, go and build an altar for God.
Huyu ni Ibrahimu akabarikiwa na Mungu.
This is Abraham who was blessed by God.
Yaani Mungu amembariki tayari.
God already blessed him.
Na ukisoma kitabu cha Mwanzo pale 32 mstari wa 24 mpaka 30,
When you read Genesis 2, verse number 24,
Yakobo akakaa peke yake
Jacob stayed alone.
na akaendelea na kuomba, pakaja mtu akaanza kufanya mweleka na yeye
He continued to pray until there came a man who started wrestling with him until morning.
mpaka alfajiri, na akamwambia Mungu, sikuachi bila kunibariki.
Then he told him, Lord, I will not leave you until you bless me.
Akamwambia sikuachi.
And then he said, I will not leave you.
Na wakashikana, akamwambia sikuachi.
And they struggled and wrestled, and he told him, I will not leave you.
Yakobo akamshika akamwambia sikuachi wewe
Jacob held him tight and told him, I will not leave you.
bila kunibariki, sikuachi.
Until you bless me, I will not leave you.
Mungu akamunguza panapo upungu wa Yakobo,
And the Lord touched the loin of Jacob,
pakateguka,
and then it was dislocated.
akaanza kuchechemea.
Then he started limping.
Hata leo kiuno cha Yakobo uzao wa Israeli kilibarikiwa na Mungu kikanguzwa.
Until today, the generation of our Jacob was blessed by God and was touched.
Hapo akambariki kiuno.
And God blessed him through his loins, through his blessing.
Katika baraka kuna ile sehemu Mungu anabariki.
There is a part that God touches.
Mungu anabariki kiuno cha mwanaume,
God blesses the loins of the man.
na ikiwa ni mwanamke anabariki tumbo,
And if it is a lady, God blesses them through their belly.
na Mungu anabariki mikono, Mungu anabariki uso, na Mungu anabariki miguu.
And God blesses hands. God blesses your face. And God blesses your feet.
Hiyo ndio Mungu, hapo ndio Mungu anabariki
That is where God blesses.
kupitia kwa hiyo viungo.
Through that particular organ.
Yule tumehubiriwa asubuhi
The way it was preached to us in the morning.
aliitwa na baba yake Yakobo, akambariki Yusufu, akamwambia uso wako huwe una metameta mbele ya wanadamu.
He was called by his father Jacob. And he blessed Joseph. He told him, may your countenance shine before men.
Na mahali popote alienda akawa na uso wa kupendwa.
And wherever he went, he had people used to love him.
Huyu mtu anaitwa Joseph, ni mwana wa Yakobo.
This man called Joseph, the son of Jacob.
Nimerudi kwa Yakobo.
I am going back to Jacob.
Mungu akabariki Yakobo, akamuuliza wewe jina lako ni nani?
And the Lord blessed Jacob. He told me, what is your name?
Akamwambia wewe jina lako utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
He said, you will never be called Jacob but Israel,
Umeshindana
because you wrestled with men and you wrestled with God, and you have won.
na watu na umeshindana na Mungu, na wewe umeshinda. Simama umpigie Mungu makofi.
Rise up and appreciate Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo mikono ikabarikiwe.
Those hands be blessed.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akabariki, akambadilishia jina,
The Lord blessed him and changed his name.
akamuita Israeli.
He called him Israel because he contended with men and contended with God, and he won.
Ameshindana na watu na akashindana na Mungu na akashinda. Lazima ushindane na watu na ushindane na Mungu, na wewe upate kushinda.
We have contended with men and contended with God, and you fail to win.
Haleluya!
Hallelujah.
Utapata kushinda.
You will win.
Haleluya!
Hallelujah. You can sit down on your feet. Just sit down.
Mungu ni wa baraka.
God is a God of a blessing.
Mungu akabariki.
And God, you can sit down.
Mnaweza kuketi. Mungu akabariki mtu anaitwa Rebeka.
And the Lord blessed Rebecca.
Mungu akambariki Rebeka.
God blessed Rebecca.
Nataka uangalie Mwanzo 24 mstari wa pale 60.
I want you to look at Genesis 20 verse 16.
Mwanzo 24 mstari wa 60, mstari huo nasoma: wakambariki Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao.
Our sister, may you increase to thousands upon thousands. May your offspring possess the gates of their enemies.
Haleluya!
Amen.
Mungu mwenyewe
God himself
Mtu.
He blesses people.
Kuna watu wanastahili kukubariki wewe.
Some people are supposed to bless you.
Mtu mmoja anaweza kubariki ni Mungu mwenyewe.
Somebody that can bless you is God.
Wa pili ni pasta wako.
And the second person is your father.
Wa pili, wa tatu ni baba yako.
The third is your father.
Wa nne ni ndugu yako yule mkubwa, ana authority wa kukubariki.
The fourth and the fourth is your elder brother.
Hao wakabariki Rebeka,
Those ones blessed Rebecca.
na hakika Rebeka akabarikiwa, na wakasema yule atakushukia
And Rebecca was indeed blessed. They said, whoever hates on you,
adui wako, wakikushukia wanapata laana.
your enemy, when they hate on you, they shall be cursed.
Kwa hivyo wakambariki Rebeka.
And so they blessed Rebecca.
Wakati msichana wako anaolewa, unastahili kumuita umbariki.
When your daughter is being married, you need to call her and bless her.
Na pastor yule anajua akioza msichana akiwa reverend, anabariki msichana na mvulana wake.
And any pastor as a reverend is supposed to bless the boy and the girl.
Kwa hivyo Rebeka akatoka kule akiwa amebarikiwa.
So Rebecca left his land blessed.
Kuna baraka zinafuatiliwa,
There are blessings that are followed.
lazima ufuate baraka.
And today we follow blessings.
Kwa kanisa kuna baraka, kule nyumbani kwenu kuna baraka,
In church there are blessings. At your home there are blessings.
mahali popote unaweza kuenda, hata njiani ukapokea baraka.
Wherever you go, even on your way, you can receive your blessing.
Unastahili kuwa na uso wa kupendwa.
You need to have a face full of favor.
Ukiwa na uso wa kupendwa, umebarikiwa kupitia kwa uso wako.
When you have a face full of favor, you are blessed through your face.
Mahali popote utaenda, utakuwa na baraka, utakuwa na kibali, utakuwa na neema.
Now wherever you go, you will have blessing. You will have favor. You will have grace.
Kwa nini?
Why?
Ulitamkiwa.
Because it was spoken
Kama vile tukimaliza ibada ninawabariki.
when we culminate the service, I bless you.
Ukiwa sio kitu kimekutatiza, unastahili kumaliza ibada, ile neno ikinenwa iwe yako ya mwisho,
If there is nothing that interrupts you, you need to be here until we finish the last words.
kwa sababu ukiangalia pale kitabu cha Hesabu mlango wa 6:22 mpaka 27,
When you look at Numbers chapter 6, verse 22 to 27, it speaks about blessings that are of a priest.
pale pananenea baraka za kikuhani. Kuhani anastahili kubariki kanisa,
A priest is supposed to bless the church.
na akibariki kanisa itabarikiwa.
When he blesses the church, it is blessed.
Anasema muwe na baraka za Israeli.
He will say that you have the blessings of Israel.
Ametaja ile baraka za Ibrahimu, hata za Israeli.
And he has mentioned the blessings of Abraham and the blessings of Israel.
Na yule mtu anabarikiwa.
And that man will be blessed.
Ukienda mahali unakuwa una uso wa kupenda,
When you go anywhere, you will have the face of favor.
lazima basi ale hawa wanaelewa hiyo.
A pastor must understand this.
Na mtu akikusalimia
If anyone greets you, you bless them.
umubariki. Ndio, sio kila mtu unastahili kubariki.
You are not supposed to bless everybody.
Wacha nikuoneshe kile Israeli wanafanya.
Let me show you what Israelites do.
Mwisraeli akikusalimia anajibatiza, anaenda kunawa.
When an Israelite blesses you, they will go and wash their hands.
Anajua baraka za mtu zinaweza kuzuiliwa kupitia kwa nuksi za wanadamu.
He knows that the blessings of a man can be hid because of curses of men.
Wanajibatiza.
They baptize themselves.
Ndio wakati Yesu alikuja akawaambia, hata ukikula ukiwa kunawa hauwezi kugonjeka.
That is why Jesus taught them that whenever you eat and you don't wash your hands, you will not be sick.
Kwa hivyo mikono ina baraka,
So the hands have a blessings.
na sio watu wote unaenda unawasalimia huko,
It is not everybody that you go around greeting them.
nakupenda nakupenda.
I love you, I love you, I love you.
Mikono mingine hata inaonagi unajisi.
Some people, their hands, they have curses.
Kwambie hivyo uwe na ubaguzi.
I am not telling you this to go discriminating them.
Na kuna kitu nanena kikubwa
There is something great that I want to say.
hapa. Mtu yule anaweza kunibariki ni yule mkubwa kuliko mimi.
Anyone that can be able to bless me is the one that is greater than me.
Huyu hawezi kuniambia barikiwa bishop. Ukiniambia hivyo ni kama Unanichezea.
This one cannot tell me, God bless you, Bishop. Is like this.
Wewe ni mtoto.
You are just a child.
Lakini baba ndio anabariki watoto.
But our father blesses children.
Mama anabariki watoto.
A mother can bless children.
Mtu wa kukubariki ni baba yako na mama yako.
Anyone to bless is your father and your children.
Yule alikuzaa.
The one that gave birth to you.
Pasta wako anakubariki.
Your pastor can bless you.
Ana baraka zako.
He has your blessing.
Baba yako mzazi ana baraka zako.
Your own father has your blessing.
Mama yako ana baraka zako.
Your mother has your blessing.
Yule reverend alikuoza, yani akakupatia cheti cha ndoa, anaweza kukubariki.
The reverend that officiated your marriage can be able to bless
Yule alikusimamia ndoa, kama baba ama mama anaweza kukubariki.
you. Your best couple can be able to bless you.
Yule alikubatiza ni baba.
The one that baptized you is your father.
Hao ndio watu wanastahili kukubariki.
They are the people that can be able to bless you.
Rais wa nchi ana uwezo wa kukubariki
A president of any country can be able to bless you
kwa sababu ana mafuta ya nchi yote.
because he has anointing for the whole country.
Ndio nasikia wakimaliza hotuba anasema Mungu bariki Kenya.
That is why at the end of their speech, they will say, God bless Kenya.
Hiyo anaelewa amenena nini.
He understands what he says.
Kwa hivyo hao watu wote nimetaja pia wanalaana.
All these people that I have mentioned, they have a curse.
Acha nikwambie mambo mawili makubwa.
Let me tell you two great things.
Na uwe mtu wa kutulia.
And be someone that you are always at peace.
Laana za baba mzazi wako na mama
The curse of your father and mother.
wakikulaani unaharibika.
When they curse you, you are doomed.
Kwa hivyo usicheze na mtu amekuzaa kwa damu.
Do not joke around with anyone that has given birth to you by blood.
Na baba yangu aliniambia, laana ya mama yako mzazi inaenda haraka sana.
My father told me that the curse of your mother goes faster.
Alikubeba siku, yani miezi 10 ama miezi 11.
She carried you for 10 or even 11 months.
Kama mama yangu aliniambia alinibeba miezi 11.
And my mother told me that he carried me for 11 months.
Na nikazaliwa nywele zikiwa ni kubwa naweza kuchana.
And I was blessed, I was birthed when my hair was long enough to be cut.
Zikiwa kama za kunguru.
My hair was like the one of an eagle.
Yaani vile unaona kunguru nywele kwake.
The way you see the crow having hair.
Kwa hivyo ule mzazi alikubeba hiyo siku, hiyo miezi, na akakulea, anaamuka usiku anakufanyia chochote, na mzee saa hiyo anang'orota.
So the parent that carried you for all those months, she raised you and could wake up during the middle of the night and do anything for you when your father was sleeping.
Ukikunywa unakunywa kwa miguu yake,
When you poo, you poo on her.
na hata mikono yake inashikashika maji yake.
And her hands will touch your poo.
Kwa hivyo yule mtu ni hatari kwako.
That person is so dangerous for you.
Naye mzee naye ni hatari kwako.
And also the father is so dangerous for you.
Huyu mama anakulea mpaka unakanyanga chini, unaanza kutembea.
This mother raises you until you can be able to walk on your feet.
Lakini mzee anaenda kufanya pesa, mambo ya pesa, anaenda kukutafuta na anarudi.
But the father goes around and
Lakini wakati wowote una mama,
anytime you have your mother,
nani anapeleka mtoto kliniki?
who is it that takes?
Mwanaume hapa anabeba mtoto yeye pekee na anawacha mama nyumbani, anampeleka kliniki.
Any man alone that takes a child to clinic and leaves the mother behind.
Ainue mkono yule alipeleka hapa. Naweza kuwa kuna wengine wana hiyo neema.
Maybe there are others with such kind of a grace.
Ni mama.
It is the mother.
Kwa hivyo ukiwa na mama yako umpende na umheshimu,
When you have your mother, honor her, and your days will be increased here on earth.
siku zako zitaongezeka duniani. Ukisoma kitabu cha Efeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4,
When you read Ephesians 6 verse 1 to 4,
heshimu baba yako na mama yako,
honor your father and your mother.
hiyo utakuwa na miaka nyingi duniani.
You will have so many years to live here on earth.
Kuna mahali wanasema ukimheshimu baba na mama ni kwema kwako,
And somewhere it says when you honor your mother and you
ndio utakuwa na siku nyingi Ndiso.